Mimi nimeuza ufuta wangu nyumbani Liwale kuja huku Dar.
Hata huko Liwale wanalima ufuta.
Haswa Liwale ufuta ndio kilimo cha pesa. Yaani kila anayetaka pesa kiukweli, kilimo chetu kule ni ufuta.
Kwa hiyo hapo unazo. Basi umefika. Yaani hii hapa mimi ndio halmashauri. Humu mimi ndio mama mwenye nyumba. Kwa hiyo wewe jiachie. Unachotaka wewe niambie. Kila kitu kimekwisha. Hakuna atakayeweza kukusumbua, kukufukuza, sijui nini. Hakuna, labda kwa kauli yangu ndo unaweza ukaondoka. Kwa hiyo wewe kuwa huru kabisa.
Sawa. Kwanza mimi nashukuru kwa sababu hayo ulioniambia mimi nimeyapenda, nashukuru. Vipi lakini nyumba ya kwako?
Hapana. Hii nyumba nimepanga ndugu yangu. Ila nimepanga vyumba hivi vitatu. Upo. Yaani hapa ni kujiachia, sio kwamba chumba kimoja mara wageni mara nini aka. Chumba chetu wenyewe cha wageni, vya watoto, fresh.
Sawa. Basi kama hivyo itakuwa vizuri. Nitatafuta mwanamke hapa nimweke angalau chumba kimoja.
Nini? Mwanamke?
Haya basi, haya tutayazungumza. Tutayazungumza.
Usinichanganye mwanamke.
Basi hayo nimekuambia tutayazungumza. Mimi shida yangu kwamba nipate sehemu kwanza ya utulivu, akili yangu ipoe, maana yake yalionikuta sio madogo.
Swaiba, mambo vipi?
Poa tu, vipi?
Shwari.
Shwari.
Eti, samani. Kuna mtu alikuja?
Eh, alikuja mwenye nyumba. Maana akasema anakutafuta akupati. Hivyo amebwata, ameongea. Kila siku unamkimbia. Kwa hiyo leo kaja na kufuli kafunga nyumba yake kaondoka. Kasema utamtafuta kwa muda wako.
Kwa hiyo funguo kaondoka nayo?
Yeye ndo kafunga hapo.
Kwa hiyo sasa wewe tatizo kubwa nini?
Yaani kinachoniumiza kichwa mimi ni kodi.
Ndio.
Yaani kodi ndio tatizo kubwa ambalo linanikosesha mimi amani.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe swala la kodi mimi nataka unihakikishie kwamba vipi? Ni mtu kama anakukaa swala la kodi linabaki kwake, utakuwa mkweli?
Yaani huyo mtu sijui hata nimfanyaje. Kwanza nitashukuru maana kodi inanitesa. Wewe acha tu.
Sikiliza nikwambie sasa. Mimi kule kuna nyumba, kuna chumba kimoja kipo wazi. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nataka kile chumba kimoja uende ukakae wewe pale.
We.
Tukaishi wote pale.
Yaani tunaishi wote nyumba moja yani mimi na wewe.
Ndio, si wapenzi?
Yaani tunaishi wote nyumba moja yani mimi na wewe.
Ndio.
Hey, kama najiona vile majirani watakavyoniangalia, yani nitakuwa kama mwenye nyumba.
Ndio hivyo, kwa sababu utakuwa swala la chumba, kodi, umeme alikuhusu. Yaani utaishi hamna kodi, hamna swala la umeme.
Yaani nashindwa hata kuvumilia hiyo siku naiona iko mbali hatari. Maana kodi inanitesa, inanitesa, yani hivyo vuniambia umeniokoa kwa kweli.
Yameisha hayo. Nitakupeleka kwanza ukaangalie, alafu kisha unahamia. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Jamani, ndo nakupenda.
Na mimi nakupenda pia. Uwe mkweli lakini.
Jamani.
Yaani hilo hata usijali.
Ndio.
Maana kama kupendana tunapendana. Mtu anakushia kwambia kodi, mtu anakulipia. Sasa nahangaika nitake nini?
Au sio? Ila umenoga.
Hey. Unajua sio nilivyokuona, yaani kuona mtu ajabu mshamba mshamba fulani hivi, yaani sikufikiria hata kama siku moja tunaweza tukawa eti mtu na mpenzi wake hivi. Lakini sasa hivi umebadilika, umekuwa mjanja, mtu wa mjini.
Pale nilikuwa bado bado ndo kwanza nakuja kuja pale.
Ah.
Ila saa hizi mambo mazuri, nimetoka kwetu huko nimejipanga.
Hata mimi naona.
Odi. Mandevu. Mama Ndevu.
Hey.
Samahani mamangu nakuomba. Shikamoo mama.
Mama vipi?
Salama. Nimekuja mamangu, nilisikia ulifika kule nyumbani, kwa hiyo nimekuja kusikiliza.
Ulikuja kunisikiliza kitu gani? Mimi nilikwambia uje huku.
Hapana.
Ila
Mama, naomba unisamehe kwanza mwanao. Alafu kiukweli kabisa, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ndani ya mwezi huu tu, mwisho wa mwezi tu pesa yako yote nakupatia mamangu.
sikiza nikwambie. Hivyo unaishi kwenye nyumba ya mtu, eh? Miezi 6 ulipi kodi. Sio mama yako, sio shangazi yako, wala sio bibi yako. Unakaa tu. Unategemea mimi naishi vipi hapa mjini?
Kweli mamangu, kwa hilo kweli nimelikosea, lakini angalia jinsi utafutaji ulivyokuwa mgumu mamangu. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Huu mwisho wa mwezi, yani nipe huu mwisho wa mwezi huu hapa huu. Hela yako yote mimi nakupa.
Ama kweli. Mwezi huu, miezi ya nyuma ulikuwa wapi kulipa hiyo hela? Na mwezi huu hela unaitolea wapi labda nikuulize? Eh?
Kuna kikazi tu nimekiandaa, nimepewa pale, kwa hiyo nikikimalizia tu napata pesa nakupatia.
Wewe, sikiza nikwambie. Kwa hiyo umeona chumba chako nimekifunga, unasema tajitahidi mwezi huu. Siku zote ulikuwa wapi kuleta hela yangu? Eti, wewe unajua mimi ile nyumba nimejenga mimi hela nimepata wapi? Na mimi nasomesha familia yangu kwa ajili ya ile nyumba. Naishi hapa mjini kwa ile nyumba. Unapoacha kunilipa hela yangu unategemea mimi naishi vipi? Eti mpaka umekaa miezi 6 hujalipa kodi. Ungekuwa ungeweza?
Kweli mamangu, unaozungumza mimi nimekosea, lakini kutokana na hali yenyewe ya maisha jinsi ilivyo. Kwa hiyo mama, kwa hilo mimi unisamee, hebu nipe tu kipindi kifupi tu hiki nijitafute tafute.
Wewe uniambii chochote. Yaani wewe uniambii chochote na unishawishi kwa kitu chochote kile. Mkiona vijana maisha magumu mjini, si mrudi kwenu vijijini mkafanye kazi, mkalime mashamba. Eh?
Ni kweli mama, lakini hebu nionee huruma kama mwanao mimi. Hebu nipe tu.
Wewe tengua kauli yako hiyo. Mimi sio mwanangu, mimi sio mtoto jitu zima kama wewe. Mtoto gani ambaye huna hata ufahamu wewe? Mtoto gani wewe? Yaani unaishi kwenye nyumba unakaa tu habari una miezi 6 ungekuwa ungeweza. Sasa sikiliza, na mambo yangu haya mawili. Pesa yangu ya nyumba au chumba changu. Na muda huu uliofika hapa nataka hela yangu. Kama una pesa nikakufungulie nyumba. Huna pesa ondoka. Chumba changu kiache kama kilivyo. Na vile vyombo hakitoke hata hiki hata kimoja. Wewe mimi unajua vizuri wewe.
Samahani mama, ni kweli kweli nipe nafasi tu mwanao. Yaani hapa unaona nina hela tu ya chai, lakini nitajitahidi, yani nitajitahidi mamangu, nipe nafasi tu wiki hii, mwisho wa mwezi, kesho kutwa tumia yako yote kabisa. Yaani mamangu utafurahi kiukweli kabisa yani.
Chumba sifungui.
Eh?
Chumba sifungui na ole wako usubutu kuvunja ile kufuli na kupeleka polisi. Haya, ondoka.
Eh?
Eh? Si urudi kwenu?
Sawa mama, lakini usifike huko.
Nisifike huko ndo nishafika, ndo nishaamua sasa. Ondoka, nenda.
Sawa mama.
Nenda kwa mama yako nani? Pumbavu kijana. Yeye anakuja hapa hana tamia. Hivi ananijua vizuri huyu.
Karibu.
Asante.
Basi. Twende basi, mbona umeishia hapo?
Mbona sikuelewi? Huyu nani?
Mwanao,
Leo hujaenda feri?
naomba unijibu kwanza swali, ndipo uniulize swali. Hivi kwa nini tunaulizana maswali ndani ya juu ya maswali? Huyu ni nani?
Nimekuja kumwambia akae kile chumba kingine kile.
Chumba kingine?
Eh.
Nimekuuliza huyu ni nani? Jibu swali ndio uanze maelezo.
Jamani,
Kwani ambacho unielewi ni nini?
jamani, mbona vituko hivi? Mimi labda tu nikutambulishe, mimi huyu bebi wangu na tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia chumba.
Wewe mtoto shika adabu yako. Wewe huyu sio sana babako huyu.
Samahani, babangu ana cheti changu cha kuzaliwa huyu. Sikia nikwambie, ukishaona tumesimama hivi tunajibizana, basi jua na mimi pia ni mtu mzima mwenzio, eti baba yako. Ha?
Wewe huyu na baba yako wana utofauti gani wewe?
Kwani leo
Mbona nikose wewe kwa tena wewe sitaki kuongea na wewe. Tena ukome. Hivi umefikiria nini?
huyu yani mimi niko nataka akae kile chumba kingine.
Wewe naomba uniondolee wazimu wako. Tena uniondolee kichaa chako hicho. Wewe una mamlaka gani na hii nyumba? Mimi ndo nailipia kodi na kila kitu. Wewe kinakuhusu?
Mke wangu si nani feri?
Wewe kama mimi mke wako, unaweza unanizalisha kwa watoto wadogo au unaniambia mke wangu? Nimekuuliza huyu nani unanirukaruka, unanirukaruka, unanibaruza baruza. Kumbe anakuita baby, na maana umeshanipanda kichwani, si ndio?
Haiko hivyo.
Hivi unanijua vizuri? Nakuuliza unanijua vizuri? Alafu namleta kimada. Tena wewe mtoto, wewe bado mtoto mdogo sana.
Mama, mimi si mtoto. Kama ningekuwa mtoto basi ungenikuta hapa nipo na Pampers au nepi na ninginia. Upo. Ukiona mtu umesimama naye hivi unajibizana naye basi jua huyo mtu mzima mwenzio. Ha? Eti mtoto, mtoto umenizaa mimi wewe.
Mimi nakuona bado mtoto kwa sababu kwanza unatembea na chupi. Cha kwanza. Umeshindwa hata kuvaa nguo kama mwanamke. Na ndio maana nakwambia wewe mtoto, afu shika adabu yako. Tena mimi usiniweke kwenye kundi unaloniweka. Nitakuchafua sasa hivi.
Wewe unatembea na
Mnaletea ushenzi nyumbani kwangu. Wewe kumbe ndio maana kule kwenu ulifukuzwa eh.
Yani
Kumbe wewe ni mpumbavu mshenzi mmoja usiye na adabu wewe.
mimi nimesemaje? Wewe
Mimi maneno yako hayanitii jasho wala mafua. Nitakukunguta sasa hivi.
Wewe, hebu nisikilize kwanza nikwambie. Yaani umenitoa kokote ulikonitoa na kuja hapa baby, twende tukaangalie chumba, chumba tayari nishalipia mimi nina hela nimekuja hapa. Unakuja kunikutanisha na kikizee mwenzio. Hivi ulishakuona wapi gari bovu likakokota na gari bovu linzie?
Wewe mtoto tena ushike adabu wewe na adabu wewe.
Alafu sikia nikwambie. Samani. Na wewe, sikia nikwambie. Usivione vitu vizuri kama hivi, macho kana kutoka toka hivi. Ukishaona kitu kizuri kama hivi, jua kinagharamiwa. Kizuri gharama baba. Baki na mkokoteni wako mbovu. Unataka vitu vizuri afu pesa huna. Mtizame.
Kweli dunia imekwisha. Yaani hizo chupi ndio zinakusumbua hizo.
sasa wewe
Wewe unaenda wapi? Tena ushike adabu yako mshenzi mmoja wewe.
sasa
Kumbe wewe huna ufadhiliki eh? Kumbe wewe ni mpumbavu.
anaondoka yule.
Kwa hiyo unamtaka wa nini yule? Unamtaka wa nini nakuuliza? Hivi. Unajua unakula kwa siku shilingi ngapi?
Hapana.
Toka umekuja hapa gharama ulizozitumia mpaka unaweza kunirudishia wewe. Kwanza unanichukuliaje mimi?
Unajua anakaa mbali lakini yule.
Naomba nikwambie, kumbe wewe unijui eh? Subiri twende ndani kuonyeshe kazi mshenzi mkubwa.
Karibu.
Moli. Mbona usiku?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama mwenzangu, nimerudi, mwanamume amenishinda. Nimeshindana naye kabisa, yani siwezi.
Usiku mwanangu, uogope hata saizi.
Ndiyo mama, nimeshindwa. Mwanamume kila ninachomwambia hanielewi. Kila nikimwambia twende kwetu mamangu akakuone hataki. Kila ninachomwambia. Alafu chengine mama, kuna tabia ameanzisha ambazo mimi sizielewi. Yaani zinanishinda kwa kweli. Nimeshindwa kuvumilia.
Basi mwanangu, ni karibu ndani.
Madam Flora.
Ndio huyu huyu. Alonifanyia kanifukuza, nilikwambia kanifukuza huyu. Huyu mimi ndio alonifukuza.
Huyu ndio aliyekufukuza.
Ndio huyu.
Hivi wewe mzee, unanitafutia nini mimi mwanao? Unachonitafutia kitu gani? Yaani kila njia ninayopita mimi wewe upo. Kule nyumbani nimekufukuza umekimbilia hapa. Kwani usirudi Liwale? Yaani mimi naumwa.
Unaumwa nini? Wewe ulinifukuza kule. Wewe uliponifukuza huku kilichokuleta huku kitu gani?
Ndio. Nikuulize wewe, mimi nimekuja kumfuata mpenzi wangu. Sasa wewe kimekuleta nini hapa?
Mpenzi wako nani?
Si Madam Flora.
Sikia mume wangu. Mimi huyu ilikuwa ni miaka ya nyuma sana. Kweli nilikosea. Nilivyotembea na huyu nilikosea, nilikajikuta mimi ni mtu mzima. Siwezi nikatembea na kijana mdogo, ndio maana niliamua kuachana naye na ndipo nilipokupata wewe nikakuta nimefika sehemu yake. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Kwa hiyo kweli lakini ulikuwa nayo.
Ndio ninachokiongea ni kweli ndio, lakini ni siku nyingi, ni miaka mingi iliyopita.
Sasa Madam Flora nini umekifanya sasa?
Wewe mimi nilikufukuza, kilichokurudisha?
Mimi sasa mimi nimekumbuka fadhila zako.
Kwanza wewe mimi ulinifukuza. Kilichokuleta huku tena kingine kati wewe kule ushanitoa mimi. Alafu wewe unifanya huyu mtoto mimi alinifukuza mbele na watu, wala alinifukuza mimi anakuja tena huku huku.
Mashaka. Kwa umetembea na mamangu? Kwa umetembea na mamangu?
Ehe. Na huyu hapa huyu.
Tena nawe mzee nyamaza. Tena ukome kabisa kama ulivyokoma. Siongei na wewe. Mashaka, kwa nini unatembea na mamangu?
Sasa mbona unanilaumu mimi? Mimi nilijua kama huyu ni mamako. Na mimi si hajawahi kuniambia kama ana mtoto.
Ni mara ngapi nimekwambia twende kwa mamangu ulienda?
Hapo nilikosea ndio.
Hivi kwani umefikia hatua kutembea na mamangu? Kwani umefikia hatua kunichanganya na mamangu?
Mimi hata mama yako hajawahi kuniambia kama yeye ana mtoto. Mimi nitajuaje sasa?
Mama, wewe kutembea na mume wangu?
Mimi sikujua mwanangu.
Mashaka mwanangu. Kumbe hao wote na yule binti yako.
Uliza ninachokisikia ni cha kweli.
Ndio mimi alikuwa mpenzi wangu huyu.
Hivyo ni kutembea na mamangu, ni kutembea na mamangu.
Sasa Mwalimu unaniumiza sasa, utachana nguo sasa, mimi nataka niadhirike.
Wewe ni kutembea na mamangu wewe. Wewe ni kutembea na mamangu. Mama, huyu ni mume wangu, kwani umetembea naye sasa?
Mimi sikujua mwanangu, naomba unisamehe. Mimi sikujua kabisa maana ni
Mwanangu kweli wewe kidume.
Mzee, sasa ukisema hivyo utakuwa unakosea sasa.
Wewe kidume. Yaani wewe umemchukua mama na mwanao wote.
Hivi mwanaume una matatizo gani wewe? Hivi ushazoea kuwachanganya changanya, unakuja kunichanganya mimi na mamangu.
Mwalimu, kuna mambo mengine mimi ukilaumu utakuwa unanikosea. Wewe hujawahi kunileta hapa kwenu. Mimi hapa sijui kama kwenu na yule baba mimi sijui kama mama yako.
Nimekwambia mara ngapi twende kamuone mamangu, ulikubali? Kumbe ndio ilikuwa mnachokifanya hiki. Si ndio?
Hapo nilifanya kosa.
Hivi una matatizo gani? Una matatizo gani wewe? Una matatizo gani wewe? Hivi kuna kwa somo elewa wewe.
Mwalimu, unanizalilisha hivyo. Mimi hata Madam Flora mimi hajawahi kuniambia kama na mtoto wa kike kama wewe.
Sasa hapa kati yako na mimi nani aliyemzalisha mwenzake?
Mashaka.
Yule kule.
Hivi na wewe mzee, ulionifanyia yote kwa mwanao haijatosha mpaka mama kuja na kwa mamangu. Unakumbuka ulionifanyia wewe?
Wewe ndio mlinifukuza, wewe na mwenzako mlinifukuza, lakini sasa haya. Wewe Mashaka mimi mlinifukuza sababu ya mchumba wako. Sasa kumbe wewe umechukua hadi mama yake. Sasa hapa tunaenda sawa. Tunaenda sawa. Wewe umechukua wote. Sasa wewe mchukue huyu sasa. Mimi nachukua mwanawe.
Wewe koma wewe, koma.
we.
Koma.
Kumbe wewe baba taila eh?
Umchukue nani?
Taila mimi
Umchukue nani?
Yaani mimi kumbe nilikuwa naishi na chizi. Kwa hiyo unaona sifa, si ndio?
wewe ndio Taila, wewe si ushamchukua.
Kwenda zako, mimi nimeshakwambia nijieleze, nisemaje? Nimekwambia mimi nilikosea na sikujua. Na kama ningekujua wewe ni babake na yule wala nisingesubutu.
Hata wewe kama umekosea na mimi sinakosea. Wewe umekosea umechukua mwanangu na mimi nakosea nachukua mwanao.
Mbaya kukosea kama najua. Sababu hapa nimeshagundulika, hujui kama ni laana hizo.
Kweli eh?
Tena naomba uishie hapo hapo.
Hebu kuwa mtu mzima alafu unajitambua. Mimi unanikwaza hapo unapokuwa na mambo yako ya kipumbavu hayo.
Ishie hapo hapo.
Siku gani utakuwa wewe?
Wewe mzee mpumbavu sana. Wakumchukua hapa unamchukua nani?
Wewe.
Umchukue nani? Mchukue mwanao muondoke. Umchukue nani hapa?
Sasa Kusema unatutukana sasa.
Nimetukane kwa hapa, umekuja kutufurahisha, hujatutukana, si ndio? Wewe kutembea na mamangu kunichanganya mimi na mamangu wewe.
Yaani nyie kutukanwa ni halali yenu.
Mashaka mwanangu.
Naam baba.
Nilikwambia Dar es Salaam hakuna wanawake, huku kuna wanawaka. Sijakwambia?
Umeniambia baba na nimeona.
Haya, anayekwambia mkubwa yuko naye kataa ndo haya.
Sasa baba, sio wakati wa kulaumiana. Mimi utanisaidiaje mwanao kama hivi na mimi nitaishije huku?
Mimi ulinifukuza mwanangu, lakini hapa
Sasa baba,
wewe ushaharibu hapa. Yaani wewe umechamba kati bado unakunya mwanangu.
Mshazoea uharibifu nyie?
Ngoja
Mshazoea kuharibu, si ndio?
mharibifu mama yako, mimi ngoja nikachukue.
We ongea kivyako.
Mharibifu mama yako.
Ndiyo, naenda kuchukua vitu vyangu naondoka kuanzia leo.
Nguruwe mweusi wewe.
Wewe nguruwe mwekundu, tembea na mwanangu na mimi nyama we. Hamna hapa, ngoja nichukue vitu vyangu.
Ovyo. Leo unaniangalia kitu gani? Unaniangalia nini? Nyoko?
Baba fanya upesi wananisimanga mie.
Mama.
Nisamee mwanangu.
Nikusamee nini mama?
Hapana mwanangu, mimi sikujua. Laiti ningelijua nisingefanya kitu kama hiki.
Ukujua vipi mama?
Naomba unisikilize. Mimi yule kijana, huyo kijana alikuja, Mashaka alikuja kivyake, tumeishi naye mpaka ameondoka, mimi sijui familia yake. Kaondoka zake, niligundua kwamba kuishi na vijana sio ustaarabu. Nikaamua kuachana naye. Nilipompata mkubwa mwenzangu nikasema hapa nimefika. Na ndipo nikaona ni bora nivumilie naye. Amenifanyia mambo magumu huyu. Mambo ya aibu huyu. Ni baba mpumbavu huyu.
Mwanangu Mashaka.
Nikikusimulia wewe mwenyewe utani, lakini niliamua taulo hilo samani, naomba kavaa hiyo minguo yako, niachie taulo langu ndani.
Mashaka mwanangu.
Nakwambia rudisha taulo langu ndani.
Mimi sirudishi, naenda kuvaa hivi.
Mama, hilo ndo maneno la maana. Mwache aende nalo. Ulichokifanya ni nini hapa? Hilo taulo lina thamani gani? Mwache aende nalo.
Mashaka mwanangu.
Naam baba.
Wewe ushakanyaga hapa.
Kweli.
Hapa kambi ishavunjika.
Kwa hiyo
Niliyokuambia yote yale kuyasikiliza. Leo hii tunakuja kudhalilika. Angalia. Nilikwambia mwanangu, Dar es Salaam hakuna wanawake, kuna wanawaka. Leo hii angalia. Wewe mimi tunadhalilika. Kambi hapa ishavunjika. Tuachie wenye mji.
Tumechoka na maneno yenu, muondoke.
Ndiyo, sisi tunaondoka.
Ondokeni basi.
sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini tupo tunarudi kwetu Liwale.
Asi tutajua huko huko mbele huko.
Kumbe
Kwanza hatu tuondoke.
Hata huruma hawana yani.
Ovyo.
nisamee mwanangu.
Hivi mama, unashindwa kuangalia umri wako, unafanya vitu vya kitoto.
Naomba unisamee mwanangu.
Mama, hebu niache bwana. Wewe ulifanyaje kitu kama hiki? Mama, unatakiwa uangalie rika lako, mama, kutembea na vijana wadogo wadogo kama vile.
Lakini mwanangu uwe mwelewa.
Niwe muelewa vipi wakati umetembea na mume wangu? Nielewe vipi?
Nilijua mimi. Kwanza mimi ndo niliyetangulia. Mimi sikujua. Kwa hiyo tukubali tumekosa. Eh? Wewe nisamee, tusameheane yaishe. Tuanze maisha upya mwanangu. Naomba nisamee, tuyasahau yaliyopita, tuendelee na maisha yetu.